Competition ya mziki ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize ni nzuri kwa sababu wote wameachia nyimbo ndani ya siku moja. Diamond Platnumz ameachia hit song ya Amapiano ambayo inaitwa Down akiwa na wasanii kadhaa kutoka nchini South Africa, lakini kwa Harmonize yeye ameenda West Africa na kukutana na Rude Boy, moja kati ya wasanii ambao wanaunga kundi la P Square na wamedondosha ngoma yao inaitwa Best Couple. Kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa London lakini pia Marekani akifanya issue zake za show lakini kutangaza mziki wake kimataifa, alipreview ngoma hiyo na kupitia mitandao ya kijamii video nyingi zilionyesha akicheza ngoma hiyo alongside Baba Levo, kina Ray J, lakini pia watu wengine ambao walikuwa kwenye mkutano ambao Diamond Platnumz alikuwa anafanya na watu ambao wanahusiana na masuala ya mziki. Kwa hiyo akatoa teaser ya ngoma hiyo Down, na kwa mara ya kwanza mashabiki zake lakini pia wapenda mziki wa East Africa wakasikia ngoma hiyo. Ilibaki ni swala la muda tu ni lini Diamond Platnumz ataidondosha ngoma hiyo ya Down, na tayari ameshafanya hivyo. Na kwa upande wa Harmonize kama kawaida alianza kutease ngoma hiyo alongside akiwa na picha ya Kajala na ya kwake yeye. Mashabiki wengi walireact baada ya kuona teaser ya ngoma hiyo, na kupitia mitandao mingi ya kijamii kama vile TikTok, mashabiki wa Konde Gang wakawa wanatumia ngoma hiyo kama challenge, lakini pia kwenye video zao mbalimbali. Kabla hata ngoma haijatoka ya Harmonize, Best Couple ilikuwa tayari ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii kutokana na challenge ambazo washabiki walikuwa wameshaanzisha kuzifanya. Sasa ngoma hizo mbili tayari zimeshatoka out right now, na kila ngoma ina zaidi ya viewers 100,000 kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Viewers ni wengi kwenye official lyrics video, lakini pia official audio za ngoma hizo. Diamond Platnumz ameshirikiana na wasanii kadhaa kama kawaida ambao wanajua kutengeneza mapiano, producer kama vile Masterpiece, Lilonto pamoja na Manarsa wamehusika vizuri kwenye production ya ngoma hiyo ya Down ambayo ni Amapiano hit song. Lakini kwa upande wa Harmonize, mistari ambayo imehusika kwenye ngoma hiyo ya Harmonize ya Best Couple ni mistari kwenye lugha ya Kiswahili, English pamoja na Igbo, lugha ambayo inatoka kwenye tamaduni za Kinigeria. Rude Boy kama kawaida amesikika akifanya fresh kama unavyomfahamu, mmoja kati ya watu ambao wametengeneza hit song nyingi sana hapa Afrika. Na kwa upande wa Diamond Platnumz siku zote bado ni mkali likija kwenye swala la kudondosha chorus. So shout out kwa wasanii wote wawili ambao mara ya kwanza walikuwa wanafanya kazi chini ya lebo moja, lakini sasa hivi kila mtu anajisimamia. Kupitia komenti yako hapo niambie ni ngoma ipi ambayo unahisi inafanya vizuri sana na unaipenda tangu imeanza kutoka. And on the other hand, we might be getting another collaborations from Diamond Platnumz and Davido, because Davido was seen previewing the song that he did alongside Diamond Platnumz like 10 years ago, and he was so happy. Looks like these guys might sit down, get in the studio and join something maybe, but if not so, time will tell, kwa sababu kama unavyofahamu Diamond Platnumz akiingia kwenye kazi na Davido huaga siku zote inatoka ni hit song. Walikuwa wawili pamoja huko nje, walikuwa na have dinner, wana have fun pamoja na marafiki na mastaa wengine ambao wanafanya mziki kama vile Stonebwoy, BN kutoka Kenya, and the vibe was very very lit. So endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media uweze kuwa kwanza kupata details kama hizi za habari na michezo na burudani.